7.
Amen.
Luka 7. Luka 7 mstari wa 12. Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Bwana Yesu, ni asante kwa ajili ya neno lako Baba yangu. Wacha ukanitumie kama chombo. Wewe ni Mungu, ukadhihirike na ukabaki kuitwa Mungu, manake hakuna mwingine kama wewe. Unastahili heshima na utukufu. Angalia mioyo ya wanao iko mbele yako Baba. Kuna wale wanamwaga machozi kwa mioyo yao, kuna wale wamefika mwisho, kuna wale hawajui wafanye nini, kuna wale hawajui waanzie wapi. Yesu wangu, wewe utawapatia suluhisho mahali pa kuanzia. Yesu, kuna wale wamefika mwisho mpaka wameamua kuhama mji kama Naomi. Kuna wale ambao wamefika mwisho wao, wanasema hapana, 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 rabashata robo zao.
Na alipolikaribia lango la mji,
Na alipolikaribia lango la mji,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
hapo kulikuwa na mwili ambao ulikuwa unachukuliwa nje.
Ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Nimekuja kuzungumza na yule mtu anasema mahali nimefikia ni aibu.
Amen.
Mahali nimefikia kwa kazi yangu ni aibu. Mahali nimefikia kwa maisha yangu ni aibu. Mahali nimefikia ni aibu. Hapo ndipo mwanamke mjane alikuwa amepafikia.
Amen.
Mwanamke huyu hakuwa na mume. Mume wake alikuwa amekufa.
Amen.
Mwanamke huyu kilichompa raha alikuwa ni mwanawe wa pekee.
Amen.
Angeangalia nyuma na mbele, angeona mtoto wake.
Amen.
Kama vile wewe unavyoangalia, unaona kile ambacho umeweka tumaini lako.
Amen.
Inawezekana ni biashara yako. Unajua hata kama leo sina, kesho nitaamkia biashara yangu, nitapata chakula.
Amen.
Mwingine ni kazi yake, anajua nitakapoamkia mahali fulani nitapata. Mwingine nitakapofanya mbinu hii nitapata. Lakini adui target yake ni kumaliza kile kitu ambacho umebakia nacho.
Amen.
Target yake ilikuwa ni kumaliza kile ambacho mwanamke mjane alikuwa amebakia nacho.
Amen.
Bado anaingilia kati, anakuja kuua.
Amen.
Inua mkono mmoja juu.
Sema kilicho changu hakitauliwa,
Kilicho changu hakitauliwa,
na kama kimeuliwa, leo ninaenda kusimamisha, ni lazima kifufuke.
na kama kimeuliwa leo ninaenda kusimamisha, Ni lazima kifufuke.
Simaanishe tu, ni lazima kifufuke.
Ni lazima kifufuke.
Labashata robozai, ni lazima kile ambacho adui amemaliza ndani yako ni lazima kifufuke.
Amen.
Ndivyo alivyomfanya mwanamke yule aliyekuwa anaitwa Naomi. Yeye na mume wake Elikana wakahama mji, wakasema kuna njaa, kuna matatizo, kuna shida. Wakahamia kwengine pasipo kuelewa kule ambako wanahamia. Hawakuuliza Mungu, bado kuna matatizo zaidi kuliko kule ambako walitoka.
Amen.
Adui yule yule aliyemwandama alipokuwa huku, aliandamana na yeye katika ule mji mwingine, bado akamfuata, na hakumfuata tu, akaenda kuua.
Amen.
Akahakikisha ameua mume wake na akaua na watoto wake wangapi? Wawili. Sema kilicho changu hakitauliwa,
Kilicho changu hakitauliwa,
na kama kiliuliwa kitafufuka.
Na kama kiliuliwa kitafufuka.
Mwanamke huyu kile ambacho alikuwa anatazamia adui akamwondolea, akabakia akiwa peke yake. Akageukia wakaza wanaye akawaambia, hata nikaolewa saa hii siwezi nikazaa watoto wakakuwa wakawaoa, ondokeni mwende. Lakini uzuri wa Mungu ni Mungu huwa hawezi kukuacha.
Amen.
Yeye ni Mungu wa njia nyingine.
Amen.
Yeye ni Mungu wa ukurasa mwingine.
Amen.
Yeye ni Mungu anakuja kwa njia nyingine ambayo adui hakutarajia.
Amen.
Adui alijua amemaliza Naomi na kila kitu, hakuweza kuelewa kuna Ruth ambaye atainuka akalete furaha tena kwa hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Kukwambia, haijalishi adui amekufikisha kona gani, haijalishi amekusukuma akakuweka mahali gani, nimekuja kukuambia hapo mahali ambapo amekuweka unaenda kupata suluhisho lako.
Amen. Amen.
Labashoterebezaya. Wacha kuangalia mwisho wako, anza kuangalia mtazamo wa ukurasa mwingine.
Amen.
Mwanamke huyu aliangalia maisha yake, na la ajabu, jambo la kushangaza, adui anapoleta aibu kwa maisha yako huwa hakuji ukiwa uko peke yako.
Amen.
Adui kazi yake kuja kukuanika, watu wajue kuna aibu imeingia kwako.
Amen.
Watu wajue kuna tatizo liko kwa nyumba yako.
Amen.
Watu waelewe kuna kitu fulani kinaendelea kwa mzee huyu, kinaendelea kwa mama huyu. Wacha nikwambie, wacha kuogopea aibu. Wewe si wa kwanza.
Amen.
Hata Yesu hakusulubishwa katika bedroom, alisulubishwa katika mti, watu wote wakimshuhudia.
Amen. Amen.
Kazi yake ni kuongea, ni chombo, wacha kifanye kazi yake.
Amen.
Ulikotoka hawajui, na hata kule unaenda bado hawaelewi.
Amen. Amen.
Wanajua kile kinafanyika tu peke yake.
Amen.
Shanta rabahando robozai.
Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Sikia, Bwana alipomwona alimwonea huruma. Kuna mtu amesikia hiyo?
Amen.
Wakati Mungu amekuona kile ambacho kinaendelea kwa maisha yako, let me tell you, ndio maanake amenituma.
Ameshakuonea huruma.
Amen.
Ameshakuonea huruma.
Amen.
Nasema ameshakuonea huruma. Anaenda kufanya fadhili mbele ya wenyeji. Anaenda kutoa fadhili mbele ya wenyeji. Anaenda kukufanyia fadhili.
Akamwambia, usilie.
Akamwambia usilie. Kuna mtu ambaye ana kilio. Wajua, sijakuja kuongea na yule mtu ambaye wewe umekuja kuangalia pana.
Akaligusa jeneza.
Akakaribia akaligusa jeneza. Inua mkono mmoja tu, ambia Baba, unajua lile jeneza liko sahihi.
Lile jeneza.
Unajua lile jeneza wameniweka, lile jeneza wameweka kazi yangu, lile jeneza wameweka ndoa yangu, lile jeneza wameweka biashara yangu, lile jeneza wameweka maisha yangu, ile jeneza Baba umesema ukamhurumia. Baba nihurumie, Yesu nihurumie, Baba nihurumie. Aliangalia moyo, aliangalia moyo wa mjane akamhurumia. Alipomhurumia akasongea karibu na lile jeneza. Kitu alifanya, aligusa.
Amen.
Inua mikono yako juu, chukua dakika 5. 91.
Amen.
O Yesu wangu,
Amen.
ewe Bwana nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia, oh, nimekukimbilia ewe Bwana. 91 mstari wa 11.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zote.
Kwa kuwa atakuagizia malaika wake, malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Shantarabazantorobozana. Wakati Mungu aligusa, Yesu aligusa sanduku, uhai ukapatikana kwa mtoto yule.
Amen.
Mungu akamwambia jambo moja kwa Zaburi, anaenda kumwagizia malaika wake wakamzunguke pande zote. Ninaamini siku ya leo kile ambacho Mungu amebadilisha kwa maisha yako kupitia wewe, anaenda kutuma ulinzi.
Amen.
Anaenda kutuma ulinzi
Amen.
kusudi wasiibe tena, kusudi wasiue tena, kusudi wasiharibu tena.
Amen. Amen. Amen.
Manake hiyo ndiyo kazi yao.
Amen.
Labashantaroboza.
Mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amen.
Ningekuwa mimi wewe, ningekuwa nimepigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tu unapoondoka mahali hapa, kuna vitu Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako, na anaenda kutuma malaika kusudi mistake uliyofanya usirejelee tena.
Amen. Amen.
Anasema atatuma malaika kusudi
Amen. Tawakanyaga simba Na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Hiyo ni kazi ya nini? Ya miguu. Na ndio maanake tumeombea miguu yetu.
Amen.
Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu.
Amen.
14.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Jambo la muhimu, kaza kumpenda Mungu.
Amen.
Endelea kumuita, endelea kumuinua, na yeye anaenda kukuheshimisha.
Amen. Amen. Amen.
Ninasema anaenda kukuheshimisha.
Amen.
Anaenda kukuheshimisha.
Amen.
Wacha nikwambie kitu. Hakuna heshima ukuja mahali ambapo hakukuwa na dharau.
Amen.
Na siku zote heshima haijawahi anza, dharau ndiyo huanza.
Amen.
Wale wanaokudharau, wale wanaokusukuma, wale wanaokuacha, wale waliofuta namba zako, usipigane na wao.
Amen. Amen.
Manake heshima inakuja.
Amen.
Wakati heshima inakuja, watakutafuta kusudi wakusalimie kwa heshima.
Amen.